Mpaka sasa jumla ya shilingi milioni 819,933,717 na senti 95 zimeshalipwa ikiwa ni sehemu ya malipo ya awali ambayo ilikuwa ni shilingi milioni 919,933,717 na senti 50. Muda wa utekelezaji. Kazi za ujenzi wa mradi huu zilipangwa kutekelezwa kwa siku 450 kuanzia tarehe 26 Mei mwaka 2024, wastani wa miezi 15. Aidha, kutokana na sababu mbalimbali kazi za mradi huu hazikutekelezwa kwa muda uliopangwa, hali iliyopelekea kuongeza muda wa utekelezaji, muda wa mkataba kwa siku 270. Utekelezaji wa kazi za mkataba unatakiwa kukamilika tarehe 30 Juni 2025. Kazi zilizotekelezwa mpaka sasa, ujenzi wa tenki umefikia hatua ya ukuta ambapo nusu ya ukuta imekamilika. Ujenzi wa nyumba ya mitambo uko katika hatua ya umaliziaji. Ujenzi wa njia ya umeme na ufungaji wa transformer umekamilika. Uchimbaji wa mtaro na ulazaji wa mabomba umefikia kilomita 8. Wanufaika wa mradi. Kukamilika kwa mradi huu kutanufaisha jumla ya wakazi 35,088 ambao ni sawa na asilimia 13 ya wakazi wote wa jimbo la Momba. Mchango wa wananchi. Mchango wa wananchi katika mradi huu ni kutoa maeneo ambayo miundombinu ya maji itapita, ambao ni ujenzi wa tenki, nyumba ya mitambo, ujenzi wa vituo vya kuchotea maji na mtandao wa mabomba. Manufaa ya mradi. Kukamilika kwa ujenzi wa mradi huu kutanufaisha wakazi wapatao 35,088 sawa na asilimia 13 ambao watapata huduma ya maji safi na salama wakati wote.
Kama alivyosema meneja wa mradi ambaye ni msimamizi wetu, mradi huu ulianza mwezi wa 5 mwaka 2023.
Changamoto ni nini? Na sasa tuko asilimia ngapi?
Sasa tuko asilimia 38. Changamoto kubwa ambayo tulipata ni mwanzo wa mradi. Mwanzo wa mradi kwanza, kama alivyosema, hauna VAT, lakini upatikanaji wa VAT exemption ulichelewa, kwa hivyo hatukuweza kununua materials na kujimobilize. Vile vile advance payment ilichelewa, tukashindwa kuanza kazi kwa wakati. Lakini vile vile tulikuwa na changamoto zingine ambazo zilikuwa zimesababisha mradi huu uchelewe, zikiwemo upatikanaji wa mikopo kutoka mabenki, kwa sababu tulipata
Mpaka sasa? Swali langu, hizo ni internal process za nanili, ambapo ukiwa unaomba tenda unajua unavyotakiwa kwenda nazo, si ndio?
sawa,
Swali langu ni kwamba je, katika advance payment ambayo umeshalipwa tumeku excuse kwenye kudelay muda mradi, si ndio?
ndio, sawa
Kwa sababu tunajua kwamba kulikuwa na issue za exemption kutoka TRA, lakini pia kulikuwa na ambayo imekusababisha kuchelewa kununua material, si ndio?
sawa sawa
Lakini pia kulikuwa na delay kidogo katika masuala ya advance payment, si ndio?
sawa.
Swali langu ni kwamba huu mradi umefikia asilimia 30 na kitu, si ndio? Je, mpaka sasa umetekeleza nini na nini?
Mpaka sasa hapa kwenye tenki hili la milioni 1 la maji, kama tunavyoona, ninakwenda kumwaga zege hatua ya pili ya ukuta.
Achana na hiyo, sisi tunajua hili ni tank, si ndio? Kitu gani kingine ambacho umekifanya?
Kile ambacho nimefanya, nimelaza mabomba,
Tuna kilomita 74.9, si ndio? Ya mtandao, si ndio?
ndio
Mpaka sasa una kilomita ngapi umeshalaza bomba?
mpaka sasa nimeshalaza kilomita 9.9 10
Kilomita 9. Kilomita 9.9.
9
Je, RM hii kazi alivyopewa ilikuwa inajumuisha pamoja na mabomba kwamba yeye ndio kila kitu, ilikuwa inajumuisha.
Ndio, ndio ilikuwa inajumuisha kila kitu. Yes,
Tuna kilomita 74.9, amelaza bomba kilomita 9, alafu ana tenki ambalo halijafikia hata tuseme kwamba liko kwenye asilimia 30 na kitu hapo, si ndio?
yes, ndio.
Kwa sababu hapo zaidi haijafika, kwa sababu ukiangalia pale bado utanyanyua ile nani lift ya mwisho, si ndio?
zaidi kidogo
Kuna nguzo za ndani, lakini kuna kiwali na kadhalika, si ndio? Hizo nazo ni sehemu ya nani, si ndio?
na kufunika. Sawa.
Kilomita 9 na kingine kipi?
Kingine nimelaza bomba la raised main la kuleta maji kutoka hapa, kutoka kwenye source.
Source.
Kingine kilomita 6.1.
Kilomita ngapi? 6.1.
Nimejenga nyumba ya
Pump house.
pump house. Nimevuta umeme pamoja na transformer, na kufunga transformer kutoka kwenye source. Vyote hivyo nimevifanya.
Unajua hivi vitu bwana, mimi huwa hivi vuta transformer hivi sijui nini, hivyo ni vitu vya mwishoni, kwa sababu sisi tunahitaji kwanza ungekimbizana na hapa, ungekimbizana na ule mtandao kilomita hizo angalau ungefikisha ngapi, lakini pia umeshalipwa tayari milioni 800, si ndio? Milioni 800, tukianza kuangalia angalia, au mi sielewi, wewe ni baba yangu, sipendi sana nikuhoji, lakini nataka tutiririke wewe mwenyewe.
Sawa sawa. Sawa.
Milioni 800, 819. Kuna hili tenki halijafikia sehemu yoyote, si ndio? Je, labda niulize kitu kimoja, bomba umeshanunua zote?
Bomba nimenunua bomba thamani ya shilingi milioni 485. Zimeshafika site yote.
Ziko site zote?
Sio bomba za mradi mzima, zenye thamani ya milioni 485.
Sasa kuziquantify sisi hapo ndio inakuwa ni shida. Anyway,
Sio za mradi wote.
zimenunuliwa muda gani? Maana huu mradi umeanza mwaka mmoja uliopita, si ndio? Kama mwaka mmoja uliopita na umekuwa na bomba za thamani ya milioni 400 na kitu, si ndio? Hizo bomba haziwezi kuishia kwenye kilomita 9 na haziwezi kuishia kwenye kilomita 6 ile ya main transmission line, si ndio?
Sasa ya main. Ndio.
Ya kutoka kwenye intake, si ndio? Sasa kama hivyo ndivyo ilivyo, maana yake ni kwamba tuna bomba ambazo zimewekwa tu hazifanyi kazi, si ndio?
Ndio.
Sasa kama zipo, kwa nini tununue tuweke bomba wakati tunaweza wa kuzinanili
Sawa, kuna mafundi wanaendelea kuzilaza wapo site.
mwaka mzima? Kwa sababu hii pesa umelipwa mwaka mzima.
Hazikuja mwaka mzima. Zile ambazo zilikuja za mwanzoni zilimalizika. Na wiki iliyopita tulileta zingine ndio zinaendelea.
Hizi zilikuja lini? Hizi zilikuja lini?
Zinazoendelea kuwekwa sasa hivi
Component za mradi huu ni zipi na zipi?
ni kulaza mabomba ya distribution ya kusambaza mabati
Kilomita 74.9, si ndio?
68 point sawa.
74.9.
Tukijumlisha na bomba zote sawa. Sawa.
Ndio. Na nini kingine?
Na ujenzi wa tank
Ujenzi wa tank, si ndio? Na nini?
na ujenzi wa pump house pamoja na umeme wake na kuleta umeme kule mjini
Pump house iko wapi?
Pale tutapata pancha pale mkono wa kushoto ndio bado kuweka fence na kupaka rangi, lakini madirisha ni vile vitu vya msingi wameshafanya.
Imekamilika? Okay.
na kuvuta umeme.
Pampu bado.
Pump bado. Na kuvuta umeme pale tumevuta na transformer yake.
Unajua mmedili na vitu maina maina sana ambavyo yani ni kama vile kuonyesha tu kwamba kuna watu wako kwenye mradi wanaendelea. Ni mimi nitakwambia white, black and white. Mradi ubora wake sina shida. Nafikiri nimekuambia hata nikiwa kule juu.
Sawa.
Siwezi ku question kabisa ubora wa mradi huu. Isipokuwa na question cha kwanza, uhalisia wa fedha ambazo zimeshatoka na kazi ambayo naiona. Hicho na question. Kwa sababu kama kungekuwa na mpangilio mzuri wa matumizi ya fedha ambayo tumeshakulipa, si ndio?
Ndio.
We understand kwamba pia na wewe una concern zako, si ndio? Lakini bado mimi lazima nipate uhalisia wa hizo fedha milioni 800 na kitu nizione, kwa sababu hapa nikiangalia, mind you, tumesema kwamba tunaweza kukuletea milioni 100 na kitu ndani ya mwezi huu, si ndio?
Sawa.
Umesema hivi milioni 100 na kitu itamaliza kabisa kila kitu hapa.
Tumaliza kabisa yote.
Unajua nini? Unajibu swali langu la kwamba tenki hili una uwezo wa kulijenga kwa kiasi gani? Yaani tayari hapo nishapata majibu, kwa sababu nikiangalia foundation na nini na kadhalika najua nimeshapata majibu tayari. Sasa kama nimepata hayo majibu, kuanza kulaza na nili, mimi nafikiri kuna kitu ambacho hamjakifanya vizuri. Kampuni yako ni nzuri, lakini commitment ya kuelewa kwamba serikali tunakimbizana na muda upi, kidogo hapo ndo tunapishana. Lazima tutafute sehemu ya kukutana, na sehemu ya kukutana tunakutana katika maeneo mangapi?
Matatu.
Matatu. Tunakutana kwenye eneo la ubora. Ubora hatuna shida, tumeshakutana tayari, si ndio? Tunakutana kwenye swala la muda, tayari tumeshapishana kwenye swala la muda, si ndio? Tunakutana kwenye value for money. Value for money mpaka sasa hatuwezi kuisema kwa sababu mradi haujafanyaje, haujakamilika, si ndio? Kwa hiyo tuna maeneo matatu ya kukutana, wewe, mkandarasi na client ambao ni sisi, si ndio?
Sawa.
Kwa hiyo naomba hivi vipengele viwili ambavyo hasa hiki cha muda ni very critical kwa upande wetu kwa sasa. Mimi na shauri sana na ni DM RM,
Ndio.
Ndio.
Hebu kaeni na mkandarasi. Andikeni schedule yenu ya activity ya mradi utakavyoenda na kukamilika. Kusudi tunapotoa majibu tutoe majibu ambayo yanaeleweka. Wananchi hawa mara nyingine hawahitaji kujua hii mchakato. Wananchi wanahitaji kuona maji yako kwenye bomba. Wananchi wanatakiwa kujua kwamba maji yako safi, yako salama. Wananchi wanahitaji kujua kwamba mbunge wao aliwapigania, tayari mradi umekamilika. Hicho ndio wanachohitaji kujua. Mimi nadhani kwenye swala la muda hapo tunapishana.
Sawa.
Kama nilivyosema, tunatakiwa kukutana kwenye maeneo haya.
Matatu.
Tunakutana kwenye ubora.
Bora.
Ubora nimeweka tiki, tumeshakutana kwenye ubora. Ubora naona hamna shida. Kwa upande wa tenki. Siwezi kusema kwa upande wa mabomba kwa sababu mpaka TBS wao ndio wanaweza wakadhibitisha. Lakini kwa upande wa muda tumepishana. Upande wa value for money, thamani ya pesa, hiyo tutalijua baadaye, baada ya mradi kuwa umefanyaje, umekamilika. Kwa hiyo naomba katika hivyo vipengele ambavyo nimevitaja, sote tukawajibike navyo, tukahakikisha kwamba kama ni kupitia upya namna gani twende tufanye hivyo. Unajua, unaponiomba pesa, najua umesha raise certificate hati madai ya bilioni 2.7, na mimi napata nguvu ya kwenda kukimbizana nao nikiona mkandarasi wangu yuko anakimbizana.
Sawa. Sawa.
Umeona? Kwa sababu I'm very sure, naweza nikakwambia kitu kimoja. Hii ya chini, hii lift ya chini, hii lift ya chini imejengwa siku nyingi sana.
Ndio. Ni kweli.
Kweli si kweli?
Kweli.
Imejengwa siku nyingi sana. Lakini imejengwa siku nyingi kwa sababu sijui mlikuwa mnajua tunakuja Songwe. Hivi vitu ndio vimeanza kufanyika. Kwa sababu haiwezekani kama kweli tulikuwa na nia na ndio maana napata shaka kwamba inawezekana nikaondoka hapa, nikaondoka na wakandarasi wote. Mimi naondoka kurudi Dodoma, wao wakarudi kuelekea nani Dar es Salaam.
Hivyo hivyo.
Hapana.
Sasa hiyo ndio hofu yangu. Na hiyo hofu sitaki kuiprove is not what I'm thinking. Kama hivyo ndivyo ilivyo, basi tutakuwa na shida sana. Kama hivyo ndio ilivyo, tutapata shida sana kwenye lugha.
Tunakuahidi mheshimiwa, haitakuwa hivi.
Haitakuwa hivyo. Lakini kumbuka kitu kimoja, mimi tafsiri yangu huwa ni nafanyaga analysis ya vitu vidogo vidogo tu. Kama nikiangalia ule ukuta una miezi ule, mtu anibishie miezi ule, kuna mtu anaweza kunibishia?
Hapana.
Ukinibishia na kuonyesha zile nondo zimepata kutu tayari, zile kule ndani, zile pila zile zimepata nani kutu tayari. Sasa hiyo ina justify kwangu, yani justification ni rahisi sana kwamba hapa mradi ulikuwa umesimama. Hata hawa wafanyakazi wako wapi?
Deus.
Hamna, hao wamekuja kuzuga tu kwa ajili ya leo. Hao watakuwa wamekuja kuzuga kwa ajili ya leo hao. Kama kuna Mtanzania mzalendo hapa aje aniongee, aniambie ukweli hapa.
Uko sahihi unachoongea.
Mimi nina uwezo wa kuona kwa sababu hata ile setup ya site, nikiangalia kule kama site ilikuwa busy. Site ikiwa busy utajua, kwa sababu mpaka ngazi ya kuingia huko ndani walikuwa wanategemea watafanyaje kazi kama walikuwa hawajafanya nanili setup ya nani ya ngazi vizuri. Si umeona kule tumepitia ambako ndio walikuwa wanajua kwamba sisi tutaangalia kwa kule, baadaye tutaongea, tutaondoka, tusema tutapiga makofi na kuondoka, si ndio? Ndio maana wakawa wameweka kule, ndio maana umekuta kwamba hawa wote walikuwa busy kwa upande ule. Kuna mtu alikuwa busy upande huu? Nyi wazalendo wa Tanzania, njoo mniambie hapa. Naamua wazalendo wa Tanzania hii.
Usimchague Deus.
Na
Mtuambie huu jana mlikuwepo site? Juzi mlikuwepo site? Juzi ile? Haya, naomba nionyeshe kazi uliyofanya jana. Wewe tu ukanionyeshe kazi uliyofanya jana. Alafu watu wabaki hapa. Alafu nitamchukua mwingine. Unaweza ukashangaa wanaenda kuonyesha kazi ile ile ambayo mwenzao kaonyesha. Mzee, ukinidanganya na kuweka ndani. Sisi yuko hapa.
Ungeanza na jana.
Nataka kwanza ukweli. Kwa sababu vitu vingine tutakuwa tunachezeana na kudanganyana tu.
Mzee wao ndo angelala pale.
Jana kazi gani umefanya?
Kazi ya jana tulikuwa tuna support kwa ndani.
Mnasupport kwa?
Kwa ndani tunaweka mirondo kwa ajili ya kusupport bomba.
Kwa hiyo maana yake unaniambia kwamba hamjafanya hapa ile mlikuwa mna support kwa ndani, si ndio?
Ndio jana.
Jana.
Ndio.
Jana uliingiaje huko ndani?
No?
Huyu ndio Deus.
Mimi ndo Deus.
Wewe Deus, asingeuliza.
Nakuuliza swali, huko ndani uliingiaje? Kwa sababu kwa setup niliyoikuta hakuna uwezekano kwamba kuna mtu aliingia jana.
Ndio. Kwa kuingia jana sisi huwa tunatumia vingazi vidogo vidogo.
Viko wapi hivyo vingazi vidogo vidogo?
Ngazi kwa ndani kuna kingazi.
Unajua sheria za ujenzi? Unajua kuna kitu kinaitwa OSHA? Maelekezo ya OSHA mnayajua? Vingazi vidogo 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 ndio vingazi vipi hivyo? Hii ni construction site.
Ndio.
Wewe ni engineer?
Hapana, mimi fundi.
Alafu kumbe napoteza muda. Ehe, ili bomba hili. Mimi nitajua tu. Hii kazi sio ya jana wala nini, hii kazi ya leo hii. Hii kazi ni ya leo hii. Mvua imenyesha hii isingekuwa hivi. Hii sio kazi ya jana hii. Unanidanganya mie. Hapa hii kazi sio ya jana, ya leo hii.
Hii hapa leo.
Kwa sababu kama ingekuwa ya jana mvua imenyesha.
Hapa, angalia kwa sehemu hapa hii.
Sio mheshimiwa diwani. Sio
Angalia
Ya leo
usitecheke.
hapa, angalia site yenyewe hapa kidogo tu angalia.
ya leo asubuhi
Ya leo asubuhi
Usitecheke mimi dadako muda wote niko jimboni, lakini huyu kila siku diwani wa kata huyu hapa.
ya leo asubuhi mimi kila siku na mimi ndio diwani.
We hapa we are just waiting time.
wamefanya leo.
Leo hawapo site.
Jana walikuwepo? Jana hawakuwepo, juzi hawakuwepo.
Hawapo site. Kwanza hata mkandarasi mwenyewe ndo namuona leo.
Turudi huko.
Hapo watu wako wewe wa kweli, RM, MD wote walikuwa wanakuja kulalamika kwamba watu wanasumbua.
Kandarasi.
Sasa kwa leo wamepata
Kwa hiyo umeona hii kazi?
Hii hapa.
Hii kazi ni ya leo. Hii ni ya leo.
eh,
Mimi nikwambie kitu kimoja. Sehemu iliyokuwa imelazwa muda ni hapa ambapo kuna barabara hapa.
walikuwa wanawasha tochi jana kuja
Hapo ulishalaza siku nyingi ukapitisha, si ndio? Hapo inaeleweka. Hiyo sehemu nyingine yote haijananili. Hivi vitu mmevifanya kwa sababu leo mnajua nakuja.
kwanza kukagua transport kwa yule na
Hivi vitu vya leo hivi. Alafu watu wanasema wamekuwepo siku zote hapo, wakati unaona kabisa kwamba hata yale mananili, hata zile malini bodi zile. Ile malini bodi mnaziona?
Ndio.
Zile ni malini bodi ambazo ndani yake imeshafanyika kwa siku nyingi, ndio maana iko pale. Ndio maana kuna simenti imekaukia pale. Sehemu ambazo simuona hapa inaonyesha kabisa kuna mvua imenyesha. Kwa maana yake kwamba hata hiyo sehemu,
Hata majani.
hata majani menyewe tu, vitu vya ajabu. Wakati sisi tunapambana kuhakikisha kwamba tuna encourage local content, kuwapatia wakandarasi wa ndani watufanyie kazi. Mimi bora uje uniambie kwamba bwana mheshimiwa, mimi sijakuwepo hapa site kwa miezi. Nimekuja baada ya kusikia unakuja ili na mimi niseme ya kwangu. Kwani kungekuwa na kosa? Lakini sio kunidanganya kwamba watu walikuwepo. Alafu hii Tanzania hata wazalendo wameisha. Unamuuliza mtu anasema kwamba jana alikuwepo, wakati kuna diwani wa hapa jana alikuwepo, hapakuwepo na mtu. Juzi alikuwepo, juzi hapakuwepo na mtu. Alafu yeye anatuambia kwamba kulikuwa na mtu kuanzia jana. Kazi yenyewe inaonekana imefanyika kuanzia saa 12 asubuhi hapa.
Jana tumemtumia wapelelezi bila kujua. Alikuwa anafanya kazi wanamlika na tochi.
Vitu gani hivi?
Baba.
Lakini mheshimiwa, kwenye pale wako zaidi ya siku 10.
Pale ni nini?
Nani kwenye tenki pale? Nani kwenye tenki pale? Au tunataka tukapange nani kusudi kamati ya ulinzi na usalama yote mpande mkaangalie. Kuna kutu karibia kila nondo. Maana yake inaonyesha kwamba namna gani kazi imeachwa kwa siku nyingi.
Na kama anataka kumwaga pamoja na hii na nini, tayari zile na nini nondo ambayo amesimamisha kama pira, angekuwa ameshapiga box tayari, kwa sababu anataka kumwaga, si ndio? Manake anatakiwa kumwaga kwa pamoja, manake angekuwa ameunganisha vyote. Unajua jamani, kuzinguana sio fresh. Hii haijakaa vizuri, tunadanganyana Watanzania wenyewe. Pesa zinatoka kwa Watanzania wenyewe, alafu wanatushuhudia tunadanganyana waziwazi. Hii haijakaa vizuri, hii haijakaa, mkandarasi haijakaa vizuri. Mimi nimeshakwambia quality niliyoiona ni nzuri, lakini kwa nini unidanganye baba yangu wewe? We ni baba yangu kabisa, alafu unaniweka katika majaribu haya kwa nini? Kwa sababu sitaki kabisa hata kupandisha sauti kwa baba yangu.
Samahani mheshimiwa.
Hii haijakaa vizuri.
Ni kweli kwamba kwenye hii line tulifikia jana kwa sababu ya watu kupita, lakini bomba zilikuwepo muda mrefu, ila tulikuwa tumetoa
Swali langu ndio maana nimeshakuuliza, hizo bomba za milioni 400 na kitu zinafanya nini? Kwa sababu bomba zinaletwa site kwa ajili ya kulazwa. Sasa zimeletwa zinafanya nini?
zinaendelea kulala.
RM, advance hiyo milioni 800 na kitu umelipa lini?
Ndio.
Milioni 583 ina zaidi ya miezi 6.
Zaidi ya miezi 6.
Yes.
Ehe,
Ya miezi miwili tumemlipa milioni 200 na kitu, na kufanya milioni 819.
manake ulivyomlipa alifanya kipengele kipi
Tulipomlipa ndio akafanya akamwaga ile concrete ya chini.
ya chini?
Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, sisi kama kwa sasa tulichofanya baada ya kuona anahangaika, tulijoin na kiwanda ambacho haitakiwa kulipa advance ili bomba zote zije, lakini mpaka sasa hivi hajakamilisha, na ndio maana hata bomba anatoa kidogo kidogo kwa fedha aliyoipa kidogo. Sasa nafikiri atajua alikuwa anatakiwa kulipa shilingi ngapi?
Advance alikuwa anatakiwa kulipa shilingi ngapi?
Tutakuwa kulipa shilingi milioni 450.
Vizuri sana. Advance alikuwa anatakiwa kulipa 450, si ndio?
Milioni 400 na kitu. Yes, ili bomba zote zije.
Ili bomba zote zije.
Yes. Kilomita 70
Maana yake ni kwamba hata zile anazotuambia zimekuja za milioni 400 na kitu
hazija.
ni sio kweli.
Yes.
Maana yake kanipiga tena cha mzee.
Hapana,
Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri, changamoto ya mkandarasi unayoiona kwa fedha ambayo tumemlipa, yaani ukimpa fedha, yani kama unategeza kwa force account, kitu ambacho kwa mkandarasi yeye na daraja lake sio sahihi.
Class gani? Class 2 civil.
tu si
Class 2 civil, alafu unatufanyia hivi. Kwa sababu class 2 civil inaendana na pia na nani ile uwezo, kwa sababu according to CRB kuna standard ambazo zimetengenezwa kabisa kwamba mradi class 2 anaweza kujenga mradi kuanzia kiasi fulani mpaka kiasi fulani, si ndio? Kwanza uoga hakuna limit kwa class 2. Ina limit au class 1 ndio ya class 1 haina limit.
class 1 ndio ina limit.
Class 2 ina limit ya somewhere. Sasa swali langu kwako, umepewa milioni 200 na kitu, si ndio? Nataka wote tutumie logic tu kuangalia anachokiongea. Anasema amepewa milioni 200 na kitu miezi miwili iliyopita, kafanya kile pale, lakini pale nimemgusia kwamba tutampa milioni 100 na kitu, akasema kwamba atamaliza lift ya mwisho, atafunika na kila kitu atamaliza. Sasa je, hiyo milioni 200 na kitu mbona haijafanya pakubwa zaidi? Hiyo tunaongelea 200 hapo, alafu tunakuja kwenye ile milioni 500 na kitu. Hiyo milioni 500 na kitu iko wapi? Kwa sababu ni Plasco
Metro.
Metro ambao ndio wana nani bomba, si ndio?
Yes. Bomba zote.
Sawa, mlimuunganisha, si ndio?
Yes.
Ulitakiwa kulipa milioni 400 tu na kitu, si ndio? Ili upewe bomba zote.
Zote za mradi.
At the same time tukiangalia ile pump house, si ndio? Ile pump house inaweza kutumia milioni 100?
Hapana.
Hapana, si ndio? Vizuri sana. Maana yake ni kwamba kuna matumizi ya fedha ambazo zimeelekezwa kwenye mradi huu zimeenda kutumika sehemu nyingine.
Hiyo ndio walichokifanya.
That is quite, la sivyo, kama hivyo ndivyo, maana yake kwamba na kuelewa kwamba unajaribu kutunyonga katika mradi huu kwenda kufanya mambo mengine ya kwako au kwenye miradi mingine ambayo na kwenyewe labda ulichukua hela ukatumia sehemu nyingine. Kama hivyo sivyo, Maana yake ni kwamba management yako ya finance na cash flow haiko vizuri, na kama haiko vizuri, maanake sisi hatuhitaji kuwa na wewe.
Point.
Kama management ya cash flow haiko vizuri, maana yake kwamba hatuhitaji kuwa na wewe, kwa sababu 800, as I know, 800 ingetufikisha mbali sana. Kuna vitu vingi vingekuwa vimeshafanyika. Niko disappointed. Mzee wangu, tumekutana Moshi, tumekutana Mbeya, maeneo yote haya hujawahi kuni disappoint. Inawezekana pia ningetembelea site zako ningekuwa disappointed, kwa sababu tulikutana kwenye vikao tu, ndio mara ya kwanza tunakutana site. Mheshimiwa DC, hii kitu mimi sijakielewa, lakini pia bahati nzuri wewe una kamati yako ya ulinzi na usalama. Mle ndani kuna watu wengi wanaojua kazi zao, ni lazima tusaidiane, tuone kwamba matumizi halisi ya pesa ambazo zimeletwa kwa ajili ya kujenga mradi wa maji kwa ajili ya Watanzania zinatumika kwa ajili ya huo mradi. Mimi siwezi kuchapa mafuta ya walipa kodi wa Tanzania kutoka Dodoma na kuja kuangalia kitu ambacho baadaye yani mafuta hayo yanakuwa yameisha tu. Haya magari, mnaona haya magari yako mangapi haya? Sijui RM, sijui DC, sijui nani. Tumewasha magari, tunatumia mafuta ambazo ni pesa za walipa kodi. Tunakuja kuangalia na posho juu, tunakuja tunakutana na mtu anatudanganya. Kwa mfano tukianza kuambizana sasa tuanze kuwekana ndani, tutafika wapi? Hili taifa tutafika wapi tukianza kusema tuwekana ndani? Hilo jukumu mimi huwa sina, na kuwekana ndani huwa sina, lakini tutaambizana kwa utaratibu wa kisheria wa mkataba ambao tumesaini. Lakini kama kwa ofisi ya mkuu wa wilaya akagundua kuna matumizi yameenda ndivyo sivyo kwa utaratibu wake wa kamati yake ya ulinzi na usalama, na akaona kwamba kuna sababu za kutosha kwamba ukatembelee ile selo yao, mimi huko sitokuwa na shida, kwa sababu hiyo itakuwa katika mamlaka ya DC. Lakini mimi sijalizishwa. I'm so much disappointed. Umeniangusha mzee wangu, na hii ni very disgusting kwamba mnasikia naibu waziri anakuja ndio tunakimbizana wote, tunakuja kutengeneza mazingira kwamba tulikuwepo site, wakati watu miezi kibao hawakuwepo site. RM kafanya kazi nzuri sana ya kuwaunganisha kwa kutumia mahusiano yake na kiwanda. Mlipe milioni 400 ili mpewe mabomba yote. Maana yake mabomba yote ni kilomita 74.9. Kilomita 74.9 ambayo ni transmission line ya 6.9, lakini pia na distribution ya line ya 68 kilomita. Manake kwamba hapa tungekuwa tunaongelea habari nyingine. Hao wametumia na nini? Ni kama vile wamejiweka bondi, na sio kwamba hiyo hela una katika ile 500 ilikuwa inatosha. Mtu msije mkaniambia kwamba pump house inaweza kutumia milioni ngapi, kwa sababu 400 na kitu kwenye 500 ulikuwa umepewa, inabaki karibia 100 pale. Kwa hiyo ilikuwa inatosha, na hiyo tuseme 200 ndio imejenga hapa. Hatujafika huko mzee wangu, hatujafika huko. Naelewa kabisa umuhimu wa kuwajali wakandarasi wa ndani, lakini naelewa pia vile vile nina haki ya kuambia wajibu wao. 6.3 6.13 billion umepewa dhamana na Mheshimiwa Rais ili ulete maji kwa hawa wananchi. Mheshimiwa mbunge kaenda kupambana, ilipatikana hiyo kwa ajili ya vijiji vingapi? 8. Na kupambana kwenyewe huwezi jua alikutana na vikwazo vingapi. Hii miradi mikubwa mikubwa ina mambo yake. Hebu tumheshimishe Mheshimiwa mbunge, tumheshimishe Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Maji, Msisitizo wake ni kila siku tuwape wakandarasi wa ndani, wanaweza. Na mimi naungana na bosi wangu Mheshimiwa Waziri wa Maji, wakandarasi wa ndani wanaweza, lakini kwenye mapungufu lazima tuambizane. Tutasema mchana kweupe, tutaambizana nyeupe, tutaambizana nyeusi. Hapa mmezingua,
Tutarekebisha
mmezingua.
tutarekebisha kwa muda uliobaki.
Sasa nilikuwa nimeelekeza ile milioni 100 ije ndani ya mwezi huu, na inakuja kwa idhini ya Mheshimiwa Waziri. Hiyo pesa inafanyaje? Inakuja. Lakini itakapokuja, kwa kuzingatia na haya maelezo ya RM ya kwenda kulipa ile advance ya kupata mabomba yote, mimi natamani nikifika hapa niambie kwamba kilomita 68 tayari tumeshalaza bomba. Simepewa ofa. Hiyo ni ofa. Baba wa watu kaenda kuweka kichwa chake dhamana kule. Kwa hiyo twendeni tukafanye hiyo kazi. Na hili swala la kwamba kiongozi anakuja alafu mnakimbizana ndani ya siku mbili tatu kujenga mazingira. Mzee, mimi ni engineer. Nikiangalia tu kidogo kwa mbali tunakuwa najua napata majibu mengi sana. Na ndio maana nilivyoiona tu ile nani ile foundation nikamwambia kwamba iko vizuri. Kwa sababu nasema ule ukweli. Palipo na ubaya nakwambia hapa hapana. Nondo zinaoza kule. Hebu fanya hiyo kazi haraka. Na umeniambia kwamba unamwaga lini?
Jumamosi.
Jumamosi. Leo juma ngapi?
Jumanne.
Naomba nirekodio ka video kwamba DM, hakuna haja ya kumsumbua hata RM. DM urekodi wakati wanamwaga imekamilika ile wameshindilia, si ndio? Alafu na zile nguzo ambazo zimeshapigwa box, si ndio? Ambazo zimemwaga unitumie nione kwamba kweli hawa watu ninapokuwa napambana kumalizana na ile advance ili ije nione kweli kazi ambayo wameniahidi na yeye amefanyaje, ameikamilisha.
Nafikiri ule msingi kwa kauli niliyokuwa nimetumia kwamba mkandarasi ambaye anatekeleza mradi wa Msangano, naomba kurudia maneno haya. Mimi ni msema kweli, huyu ni babangu kwa umri wake, na wakati tunaanza kutekeleza mradi huu nilikuwa nampigia magoti kwa kugaragara mbele ya wananchi, lakini naomba leo ni withdraw magoti yangu, kwa sababu yeye siye mzazi muungwana ambaye yeye haitakii ndoto yangu ya kuwatumikia watu wa jimbo hili kwa ajili waweze kupata maendeleo. Yeye amekuwa ni mbinafsi wa kujiangalia yeye. Naibu waziri huyu baba alikuwa akinisumbua kila siku. Mimi ananituma niende Wizara ya Maji kwenda kuomba maji. Mimi nikageuka kuwa house girl kwenye Wizara ya Maji, kupita kubembeleza kila siku kuomba pesa. Na pesa zilipokuja kwa mara ya kwanza alikuwa ananishukuru nikiamini kwamba ananishukuru kwa dhati ya moyo wangu, lakini baba sio muungwana. Na mimi narudia tena kwa kauli ile niliyoongea bungeni, mimi namchukulia kama tapeli, kama matapeli wengine, kwa sababu huwezi kupewa pesa ya Watanzania hao na unajua umepewa pesa na unapaswa kufanya kazi. Alafu mimi nashangaa sijui kwa nini DM na RM hawajataka kupaza sauti ambayo nikija hapa kwenye mradi wamekuwa wakisema, wamekuwa wakionyesha kwamba wao wanawakwamisha. Mbona leo wamekuwa wameweka maji mdomoni? Na kwa kusikitisha, alikuja hapa mkurugenzi mkuu wa RUWASA kwenye kijiji hiki cha Msangano. Unaona hapa tulipo, tuko mbali na makazi ya watu. Kijiji hiki kina watu wakarimu na kina wananchi wengi. Leo ungetandikiwa kanga kupokelewa. Lakini mimi kama mbunge naona haya kwenda kujizalilisha mbele ya wapiga kura wangu. Mkurugenzi mkuu alipokuja alisema mwezi wa 6 mwaka jana wananchi lazima wapate maji kwa vijiji vya kuanzia Ipata, Msangano na kijiji cha Ntinga. Tukiendelea kwenye kata ya mbele ambayo tunaendelea. Mimi nikuulize, huu ni mwezi wa 6, wewe ni mbunge mwenzangu, umechaguliwa na wananchi kama nilivyochaguliwa. Leo mwezi wa kwanza unarudi unawaambia nini wapiga kura wako? Na hela umeomba. Unawaambiaje wananchi? Yaani naenda kwenye mkutano tena wa hadhara, nimekuja na naibu waziri. Yaani azifu mimi nimefanya mapambo ya viongozi wakubwa wa kitaifa, huyu akija na mpambo, huyu akija na mpambo. No, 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 no. Hatupaswi kufanya mzaa kwenye maisha ya watu. Naibu waziri, sisi tunatembelea magari mazuri, tunaoga maji masafi. Ni wajibu wetu kuwatetea Watanzania. Hela imekuja. Kwa nini mzee anatufanyia hivi? Mimi ni baba yangu, lakini ni baba ambaye yeye ana future na ndoto yangu.
Mimi hii kazi naipenda na ninaiweza, na ndio maana naendelea kupiga kelele. Yeye mbona tumempa pesa? Kwa nini amechukua pesa yetu ambayo sisi tumeomba? Na alikuwa akinituma kila siku ananisumbua. Katuombee hela mheshimiwa, wewe waziri anakusikiliza, pesa kapewa. Hela yetu iko wapi ambayo sisi tulipewa halali ya wanamomba? Where is our money? Pesa yetu iko wapi? Pesa yetu iko wapi? Ona wewe mwenyewe anapokuzihaki, ona, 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 ona. Na mimi huyu mzee kila siku namspai. Huyu jana tumemtumia watu, hakuna alichokuwa anafanya hapa. Kwa nini anafanya hivi? Mimi nikaambiwa kuna watu huko yeye anawategemea wakubwa serikalini ambao wanampa kiburi, nikawafuata. Yeye ni muongo tu kaamua kufanya hivi. Ndio maana nilikwambia pale, mimi naona ukitoka hapa uone namna la kufanya. Sisi na wananchi wa jimbo la Momba hatuhitaji mzaa kwenye maisha yetu. Sisi tumeteseka sana. Tunaumia sana, na kwa kipindi hiki wananchi wana mbunge. Mimi sio mbunge pia, unajua wamefanya yale mazoea kwamba wangejua mbunge waziri hawezi kuja huku, labda walikupangia ziara kule, walijua utaondoka tu. Haiwezekani. Viongozi watafika Momba hata iweje, na ndio maana tunapambana tujenge barabara na barabara zinapitika, watafika. Kwa kama kuna mtu anafikiri is going to fool us, there is no way no one going to fool us anymore. Wakati wa kutudharau na kutudanganya danganya umekwisha pita. Mkandarasi, pesa zetu walizokupa, ulizotuagiza mimi nikaombe kwenye serikali ya Mama Samia, tunaomba zifanane na ule mradi. Na tunaomba sasa hivi naibu waziri, wewe ukiamua kutudanganya utudanganye. Lakini mimi nina imani na wewe. Mara ya mwisho tulipo, hata kabla hujafanya ziara, tulikuwa tuna changamoto moja ya minara kule tarafa ya Nandalambo. Na leo nilikuwa kwenye gari nilikuwa nawaambia watu wangu, ulitusaidia sana. Jana nilikuwa na mkutano hapa, hatujasikia tena. Mimi sidhani kama leo utatupa tena matumaini ya uongo. Sisi tutachukua kauli yako. Wewe kauli yako wewe ndio utakuwa unafanya kazi na mkandarasi. Yaani wewe tuambie, mimi wapiga kura wangu they are not professional kama mimi na wewe ambao ni mainjinia. Wao wanachotaka ni maji kwenye bomba, wanywe maji safi na salama. Sijui kutandika bomba, sijui kutengeneza concrete. Hawajui, hawafahamu. Na hapa tumeona tuchukue watu wachache kwa sababu mimi naogopa kujidhalilisha. Mimi nafanya siasa za kweli zilizonyoka. Yaani mimi niko hivi. Na mimi naamini kwenye ukweli. Kama ukweli utanigharimu, it's okay. Lakini as long as nimesema ukweli, wewe ndio utuambie leo kwamba sisi kwenye hivyo vijiji vya awali tunaanza kupata maji lini? Mimi wanamsangano wakiniuliza na wananchi wengine, nitawaambia si mnakumbuka maneno ya naibu waziri na nene ngwalengi nga chino chino waziri washalanda tizama nkolosha asimkulantile songo na ninye pano mlemwani upelela sasa vivyo jamani nani nchito ya neno mwantu mkemkupanga kuserikali nikulengi mpia ngataumvile sivyo. Kwa mfano mkombe taumvile ngane mchite chani mkombe intanga mkome. Kwa wewe utakachotuambia ndio tutakafumia. Ukiniuliza nitasema naibu waziri alisema hivi, sisi tutashika hiyo. Lakini kipekee nashukuru kwamba angalau viongozi wakija tunaona matumaini. Alipokuja Mheshimiwa Jumaa Aweso alitupa pesa kama bilioni 1, imefanya kitu. Ndio hizo asilimia ambazo unaona zimepanda. Muda wote asilimia za jimbo la Momba zilikuwa zinapikwa, hata hizo 36 hazikuwepo. Mimi ni msomi, naweza kucalculate asilimia. Hivi kweli niwe mbumbupu kiasi hicho hata degree 2 tu nishinde kucalculate hata asilimia? Zilikuwa ziko chini, wanaongeza vijiji, uongo. Mheshimiwa Jumaa Aweso alipokuja tarehe 8 mwezi wa kwanza 2023 tukaona. Mwaka jana akaja DG wa RUWASA, tumeona kuna vijiji vimeweza kupata maji. Basi na wewe ujio wako kakaangu, basi tuone angalau mradi wa Msangano tu. Si tuambie, wewe waambie wananchi hao wachache waliokuja wataenda kutusaidia kutoa aibu kwenye vijiji yao. Waambie maji ni lini. Hiyo tu kauli. Au mengine ya kitaalamu wewe ndio utaanza kudili na Jamta. Otherwise Jamta hawezi. Basi mkanseli mkataba, si kuna Watanzania wengine wazao wazalendo wanaweza kafanya hiyo kazi. Mzee, sisi hatutaki kuendelea kutuzingua, hapana. Na kama umezamilia kwamba utatuzingua, hapana. Mungu yupo atatutetea. Sisi tulianza na Mungu, tutamaliza na Mungu. Wizara ya Maji, fanya hivyo basi. Karibu waambie wanamomba tutapata ile maji. Asante sana. Ila karibu sana.
Mheshimiwa Diwani. Mheshimiwa Diwani, njoo hapa bwana.
Bwangi vya ukweli pa.
Naomba unisaidie kitu kimoja. Swala la kisiasa na swala la kikubwa nachohitaji tu ni kwamba wewe tayari wanajua kwamba ni diwani wao, si ndio? Mheshimiwa mbunge ameshaongea kwa uchungu mkubwa sana. Nafikiri si wote tumemsikia jamani? Sikaongea kwa uchungu mkubwa sana, si ndio jamani? Haya, sawa. Sasa nataka niambie kitu kimoja, Mheshimiwa diwani. Jana hapo ulikuja?
Juzi nimepita.
Walikuwepo wakandarasi hapa? Hapa kuwepo.
Vizuri sana. Mkandarasi njoo. Tunaulizana tu au unafanya kosa jamani? Mkandarasi, juzi ulikuwepo hapa?
Jana ndio
Juzi ulikuwepo?
watu wangu walikuwepo wafanya kazi,
Mheshimiwa diwani, watu wake walikuwepo?
Wanaweza wakawepo kama picha tu. Mtu kuwepo hapa ufanye kazi.
Ehe.
Wanaweza wakakaa kama picha, sawa? Wanaweza kawa watu wawili watatu walikuwa wanafanya nini?
Subiri, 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 subiri. Nataka twende taratibu, si ndio? Unajua kitu ambacho nataka kukijenga hapa ni ule ukweli katika mambo ya msingi. Walikuwepo lakini hawakuwa wanafanya kazi, si ndio?
Ni wachache kama, yani ni kama walinzi tu ambao wako hapa kama watatu basi, watatu, hakuna kitu.
Walikuwepo watatu, hawakuwa wanafanya kazi, si ndio? Mkandarasi, juzi walikuwepo lakini hawakuwa wanafanya kazi yoyote.
walikuwepo wanaimarisha formwork pale, walikuwepo wanafanya kazi ya kwenye formwork.
Okay, sawa. Haya, kwa sababu kila mmoja mnajitahidi sana kuongea kwa kadri mnavyoona, sawa? Msangano oye! Dr. Samia oye! Condesta oye! Na diwani wetu oye! Mwenyekiti wetu wa halmashauri oye! Wakandarasi je?
Hapana.
Ndugu zangu, niliyesimama mbele yenu naitwa Engineer Kundo, ni naibu waziri wa maji. Niko hapa kwa niaba ya waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso. Tumekuja hapa kwa wito maalum wa Mheshimiwa mbunge. Nilikuwa na ziara katika maeneo mengine, lakini aliniomba nifike Msangano. Na kwa sababu serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan ni serikali sikivu, na ndiyo maana tumeitikia wito wa nani? Wa mbunge wenu. Lakini vile vile haya ni maelekezo ya Mheshimiwa waziri wetu. Tunapobaini kwamba kuna changamoto katika utekelezaji wa miradi, ni lazima tutoke maofisini na kuja kujionea changamoto zenyewe. Ndugu zangu, tunafahamu kwamba Mheshimiwa Rais baada ya kupokea maombi ya Mheshimiwa mbunge wetu aliridhia na kuweka kwenye bajeti ya shilingi bilioni 6.13 kwa ajili ya ujenzi wa mradi huu wa maji wa vijiji vingapi? Vinane. Vijiji hivi vinane vinaunganisha mtandao wa maji wa kilomita 68, lakini vile vile kilomita 6.9 tunachukua maji kutoka kwenye kidakio, tunasema intake, si ndio? Kidakio, ambapo kuna kilomita 6 kuja mpaka hapa, na kuna tenki hili la milioni 1 mnavyoliona hilo. Lakini baadaye pia kuna maeneo mengine ambayo yatajengewa vifaa vingine vya kuchotea maji, si ndio? Kama vituo na kadhalika. Sasa wakazi zaidi ya 35,088 wanaenda kuguswa na mradi huu ambao ni sawasawa na asilimia 13.5 ya wakazi wote wa jimbo la Momba. Hii maana yake ni nini? Hii maana yake ni kwamba iwapo mradi huu utakamilika, Watanzania wengi zaidi ya asilimia 13.5 wataenda kuepushwa na changamoto ya magonjwa ambayo yangelipuka kwa sababu ya kunywa maji ambayo sio safi. Maana yake kwamba ni lengo la Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba wanamomba na hasa wakazi 35,088 wanaenda kuguswa na maji safi na salama. Katika utekelezaji wa mradi huu, mimi mwenyewe nimefika leo hapa. Mara nyingine nilikuwa simuelewi Mheshimiwa mbunge, maana yake kila muda alikuwa anapiga simu, naona kama vile anaongea kitu ambacho sikielewi, lakini leo nimekielewa kwa herufi kubwa kile ambacho huwa anakiongea mheshimiwa mbunge wenu. Na sasa kwa muktadha huo, ninatoa maelekezo kwa mkandarasi. Ninatoa maelekezo kwa mkandarasi, fedha ambazo tushamlipa na kipande ambacho ameshajenga tunatamani ziendane, lakini vile vile tunataka aongeze nguvu kazi, aongeze wafanyakazi, ili mradi wengine waendelee kulaza mabomba na wengine waendelee na tenki na wengine waendelee kule kwenye intake. Lengo ni kwamba mradi huu ukamilike kwa wakati, lakini natambua pia kwamba RUWASA wamefanya kazi nzuri sana, RM wetu umefanya kazi nzuri sana, Amemtambulisha kwenye kiwanda ili aweze kupatiwa mabomba yote kwa kulipa advance peke yake. Na advance hiyo ambayo ameelekezwa kuilipa inaendana kabisa, iko ndani ya bajeti kulingana na pesa ambazo serikali imeshamlipa mkandarasi. Kwa hiyo ni kuombe mkandarasi, nenda ukafanyie kazi mapungufu haya ambayo tumeyabaini leo. Leo mimi natoa maelekezo, waulize. Nikitoa maelekezo huwa ninarudi kuangalia kama maelekezo yangu yamefanyaje, yamefanyiwa kazi, na kama yatakuwa hayajafanyiwa kazi, na tukajilizisha kabisa kwamba kuna hila, sisi tutakuunganisha kwa wahujumu uchumi kama wahujumu uchumi wengine. Sisi tutakuweka kwenye kundi la wahujumu uchumi kama wahujumu uchumi wengine, kwa sababu kuchelewesha mradi ni kumhujumu Daktari Samia Suluhu Hassan. Kuchelewesha mradi ni kuwahujumu wa Tanzania. Bora ucheleweshe mradi wakati hujalipwa, lakini kama umeshalipwa, maana yake wewe ni mhujumu uchumi kama wahujumu wengine. Kwa hiyo ninaomba tusije tukaingia katika hatua hiyo ya kutazamana kama wahujumu uchumi. Naomba tutumie fursa hii ya kufanya marekebisho ya yale ambayo tumeona yana changamoto. Mimi nimeona, wewe mwenyewe umeona, haujakuwepo site kwa zaidi ya miezi. Hilo huhitaji hata kupinga, kwa sababu ukipinga hata Mwenyezi Mungu atashuhudia uongo unaotaka kuniambia. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba sote tunakubaliana hujakuwepo site kwa muda wote huo, na sasa ninakuomba uanze kuwepo site. Bora kama ni pesa kutafuta, zitafute wakati wewe ukiwa nini, ukiwa site, na mtoa fedha ataona hasira na yeye kukuona kwamba uko site na unahangaika, lakini pesa hazipo, zitakuja. Mimi nikuhakikishie kwamba mimi nitarudi. Mimi nitarudi. Vijiji 8 vinahitaji haya maji, ambapo tunaamini kabisa kwamba hii changamoto ya hiki kipande kitakuwa kimeokolewa kabisa kwenye changamoto ya maji. Mheshimiwa mbunge amefanya kazi kubwa sana. Mheshimiwa diwani na madiwani wengine wote ambao wameguswa katika mradi huu, mnaendelea kufanya kazi nzuri sana, tunawapongezeni sana kwa kazi nzuri. Lakini vile vile nawapongeze sana wananchi. Mradi huu unapita kwenye mashamba ya wananchi, kweli si kweli? Sasa kama mradi unapita kwenye mashamba ya wananchi na wananchi wamekubali kutoa maeneo yao bure bila malipo, kweli si kweli? Sasa kwa nini tukawe kikwazo kama wamejitolea maeneo yao, halafu sisi tunavuruga maeneo yao, hawalimi hata kulima kwa sababu wametupatia eneo, halafu bado tunachelewesha nini mradi? Hiyo haikubaliki ndani ya serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, haikubaliki. Wananchi wote semeni haikubaliki. Haikubaliki. Semeni haikubaliki. Haikubaliki. Hata mbunge wenu sidhani kama atakubali hilo, na uhakika na kwa mbunge wenu haikubaliki, na kwa diwani wenu haikubaliki, kwa mheshimiwa DC haikubaliki. Na sisi sekta ya maji ndio ambao tumepewa jukumu la kuhakikisha kwamba mnakunywa maji safi na salama. Hilo hatukubaliani nalo. Bosi wangu Mheshimiwa Juma Hamidu Aweso hakubaliani nalo. Watu wa RUWASA ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa hatukubaliani nalo. Sasa tunaenda kuungana pamoja na wananchi pamoja. Mkandarasi huyu akituzungua, tutamwambia Mheshimiwa Waziri, kuna mtu katuzingua. Unajua waziri anasemaje? Ukimzungua, mimi sitosubiri. Kazi yangu mimi, wewe ukinizingua mimi nakuweka hapa, naondoka na wewe. Mheshimiwa DC utanisaidia. Kwa sababu kamati ya ulinzi na usalama ipo. Sijafikia hatua hiyo. Bado tuko katika hatua ya kuelezana. Lakini kama ikifika huko, tutaenda huko, kwa sababu tunataka kuona value for money, tunataka kuona pesa. Umemwagiza huyu binti wa watu, si ulikuwa unampigia simu? Kwa hiyo maana yake kwamba amedanganya, hajadanganya? Au kasema ukweli?
Nasema kweli,
Amesema ukweli, si ndio? Unaonaje tukimfanyia mambo mazuri atafurahi na wananchi wanafurahi, si ndio hivyo?
atafurahi.
Kwa ndugu zangu, haya ndio maelekezo yangu. RM, hakikisheni mnakaa naye karibu, endeleeni kumpa ushirikiano kwa wale watu wetu wa viwanda ili aweze kupatiwa bomba. Bomba zote tuje tuzione hapa. Mimi sioni shida Songwe hapa, kwani kuna mbali gani? Mimi kutoka Dodoma kuja hapa nitakuja tu, hata kama kipindi cha bunge, hata kama tutatafuta tu siku moja weekend kuangalia kama huu mradi umetekelezwa kama ambavyo tunatoa maelekezo.
Hicho ndio kitu ambacho tunahitaji. Hatuwezi kuwa na mradi sisi watu tukiondoka na wao wanaondoka. Mheshimiwa DC, yani hapa ikiwezekana, huu mkandarasi anasema kwamba tukiondoka na mwaga zege siku ya Jumamosi. Ikiwezekana tutafute utaratibu wa kuona hili zoezi linafanyikaje, tuwe na uhakika na kile ambacho anakisema, kwa sababu bila hivyo matokeo yake nashangaa sana vibarua wenyewe mnakuja kupata huduma ya maji haya haya, alafu mnakuwa sehemu ya uongo.
Sio wanufaika kwa hawana shida. Yaani
Inawezekana vibarua wenyewe wamechukuliwa kutoka maeneo ya mbali, si ndio?
hivyo
Ndio maana wanakuwa tayari, wako tayari kushuhudia uongo.
Yaani hawana shida ya maji hapa.
Lakini vile vile kwa nini vibarua wote wanachukuliwa kutoka maeneo mengine? Hapa vibarua hawapo. Kama wanakizi vigezo, kama kuna vibarua wanakizi vigezo, kwa nini wasipewe hapa? Wataona uchungu, watafanya kazi kwa bidii. Hilo nendeni mkalitazame, nendeni mkalitazame. DM, shirikiana na mheshimiwa diwani eneo Kambozi, hata vibarua tulete kutoka Tunduru, hata vibarua tutoe Dar es Salaam. Yaani vibarua
Kuna baadhi ya kazi walishiriki, lakini zingine kulikuwa na changamoto mpaka tukaleta excavator, kwa sababu kuna wakati mwingine unakuta wakiwa na shughuli za kilimo ushiriki wao unakuwa ni mdogo.
afadhali ushiriki wao uwe mdogo, lakini tunawashirikisha.
Tunajitahidi kwa
Tuna chuo cha fundi wanasoma bomba pale DIT.
Tunawashirikisha kupitia
Mbona mjenda kwa siku
tunawashirikisha watu umshirikishe mheshimiwa diwani, umshirikishe mwenyekiti wa kijiji, si ndio? Unampatia, unamwambia niletee vijana wenye vigezo hivi hapa, si ndio? Akikosa mwambie aandike kwamba amekosa hao watu, si ndio? Baada ya hapo tunakuwa tumeondoa mzizi wa nini, si ndio jamani?
fitna.
Tunakuwa tumemaliza hapo. Mwenyekiti wa kijiji akisha saini, maana yake yeye mwenyewe amesema kabisa kwamba kwenye kijiji changu sina watu wenye vigezo hivi, si ndio jamani? Sisi serikali tutaendelea kuwatetea, lakini wale ambao wanakizi vigezo vya kupewa hayo majukumu.